Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na GIGYMONEY, Harmonize vile vile Juma Lokole. GIGYMONEY bana aliweza kuulizwa maswali kwa sababu inasemekana kwamba ni mdada fulani ambaye hamuelewi kabisa Harmonize. Kwa aliweza kuuliza maswali kwamba kati ya msanii umeshafika labda kumcheki Harmonize kufanya naye collab, akamchora vile ni mtu fulani wa kawaida sana, unajua kwamba ni mshikaji ambaye ni wa kawaida sana. Yaani yeye kama yeye unamuona ni mkubwa Harmonize, lakini yeye anamchukua tu msanii wa kawaida sana, unajua zile. Sasa akawa ameulizwa swali, wewe labda ushakosana nini na Harmonize kwa sababu inaonekana wewe ni mshikaji fulani ambaye haumuelewi. Akasema kwamba hapana, mimi hatujakosana chochote. Mimi na Harmonize hatujakosana chochote, lakini sasa watu wanataka, yani mimi fikra zangu ninavyomchukulia mshikaji, nataka na nyie, yani mnavyomchukulia nyie na mimi nimchukulie vile, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ninavyomchukulia mnichukulie tu hivyo hivyo, mimi namchukulia kivile na nyie mbaki kumchukulia kivile mnavyomchukulia. Umeona? Kwa hiyo kama mchukulia ni mtu mkubwa sana, mimi namchukulia mtu wa kawaida. Hivyo yani GIGYMONEY anaweza kuwa real akaongea kwa upande wake na akasema kwamba yeye amemfahamu Harmonize, amemfahamu Rajabu, bado anaosha vyombo WCB, yani bado hajatoka. Umeona? Bado hajatoka, anamfahamu na ameingia yeye kwenye game, yani yupo kwenye game, Harmonize bado hajatoka. Kwa hiyo sema tu wamezidiana mafanikio kidogo sana. Yeye akamzidi tu mafanikio, lakini kwenye game yeye ni mkongwe, inabidi naye pia amheshimu kama msanii mkubwa. Umeona? Lakini sio kwamba eti yeye amuone Harmonize ni msanii mkubwa sana kwenye game, hapana. Hebu tumsikize kwanza GIGYMONEY hapo, alafu tuone Juma Lokole aliandika nini.
Harmonize labda alikufanya nini ama alikudisappoint wapi ukaona muona tu kama msanii wengine?
Hamna, hajanifanya chochote, sijagombana naye na sidhani kama tuna ugomvi, ila tu majibu yangu yachukuliwe kama majibu yangu, msinilazimishe majibu yenu. Mimi kwangu ni wa kawaida, atabaki hivyo. Sijai kuishi kufanya naye kazi kubwa. Namchukulia anaweza kwenye nafasi yake na maisha yake, ila sio kwenye maisha yangu ataweza kitu chochote. Nahitaji focus kubwa ya kwangu mwenyewe kabla ya kumwomba mtu mwingine, ili mwingine atamani. Nifanya collab na Lava Lava. Lava Lava nikisema nakumbuka alisikia na play nyimbo akaonyesha appreciation nyimbo kali. We did it. So sidhani kama Lava Lava pia ni mdogo. Kama watu hawajaona Lava Lava ni mkubwa, kwa nini uone Harmonize ni mkubwa na nataka kufanya naye collab? Which is mimi namjua Rajab kabla hajafanikiwa. Tangu anaosha vyombo WCB, mimi nikiwa ni GIGYMONEY. Kabla Diamond hajamrepresent, anamtoa kwa ajili yetu sisi tucheze nyimbo zake inde, tucheze clip za zile show me. Unanielewa? Kwa hiyo kuna tofauti wa mtu akiwa mkubwa na kukupita tu. Mimi sio mkubwa kwangu, amenipita tu mafanikio. Which is amenikuta kwenye game, nahitaji respect yangu pia kama legend.
Kama unataka kumsikia GIGYMONEY, hapa kaja akasema kwamba Juma Lokole akasema kwamba Jumanne ni siku ya Rosari, afa akacheka sana kwamba amemjua Harmonize akiwa bado anaosha vyombo kwa Diamond Platnumz, kwa hiyo hana ukubwa wowote. Kwa hiyo akasema kwamba kapteni yako wewe ni mpumbavu sana ise. Kwa hiyo akasema kwamba ameongea point sana akiwa anasuza vyombo WCB. Ameongea point sana kiukweli. Anasema kwamba nachojua Harmonize kampita Diamond kila kitu. Sasa kufeni sasa kwa wivu, kashamzidi. Yani Harmonize sasa hivi ndo habari ya mjini. Nyie kama mnaonea wivu mshikaji, oneni tu wivu, lakini kazidiwa bosi wenu. Huyo akaja akasema kwamba na kamzidi na nini, labda asema mpiti labda GIGYMONEY, lakini sio Diamond Platnumz. Kama GIGYMONEY mwenyewe anamkunjia, je, kwa Mondi atafika? Anasema kwamba labda kampita mashape tu na tumbo, ila kimziki kasepa sana Mondi 100, Harmonize 0. Anasema kafie mbali wewe, unalinganisha Harmonize na Simba. Simba habari nyingine wewe, kaa kwa kutulia. Anasema anatakiwa amheshimu kabisa, yani kaosha vyombo na bado kakupita. Mpe Harmonize heshima yake ise. Kama ulimuona akiwa anaosha vyombo kwa Diamond Platnumz, leo hii amekupita kwa mziki, basi inabidi umheshimu. Haina haja tena kujiita ni legend kwenye game wakati umezidiwa na mtu ambaye ulimwacha anaosha vyombo, alikuwa Wasafi anaosha vyombo. Na kuna clips zinaonekanaga huwa mshikaji alikuwa anafutafuta matuzo ya Mondi, anaimba imba vitu kama vile. Kipindi hiko alikuwa bado by the way, na watu wengine wanasema kwamba Diamond kabla hajamtoa Harmonize, Harmonize alikuwa mtu ambaye alikuwa na heshima sana. Yaani alikuwa akimwona tu Mondi ameshuka na gari anaenda kumpokea mabegi, si begi la laptop na nini vitu vile, anachukua na mpeka ndani. Alikuwa anaishi naye kama brother, kama brother, kama babake, unajua. Lakini ndio hivyo, nyakati zinabadilika, leo unafanya hiki, kesho unafanya kile, maisha yanabadilika. Huwezi kubaki the same, huwezi kuwa static katika maisha, yanatakiwa ubadilike badilike the same. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi mtabaki hivi hivi tu, wewe ulikuwa ulianzia hapa unabaki pale pale, hapana. Maisha lazima yabadilike. Leo uko hapa, itafikia point sio kwamba hapa kweli maslahi kama vile siyaoni. Leta acha nijaribu Acha nijaribu kubadilisha location, nibadilishe mazingira nione itakuwaje. Unabadili, lakini sio kama umefungiwa kamba labda unang'ania pale pale siku zote uko pale pale unafanya kile, inakuwa sio shikaji. Wanasema kwamba Gigi naye ni msanii kweli jamani, bongo hii. Wanasema kwamba anatakiwa amheshimu kabisa. Wanasema kwamba Gigi chukua Pepsi na kuja kulipa. Wanasema kwamba legend wa maybe legend wa kudanga, lakini sio kwenye muziki. Anasema kwendra na kigodoro chako fala wewe. Anasema kwamba fala huyo jamani, eti alikuwa anaosha vyombo bati nguo hivyo ndo hivyo sasa amekupita mafanikio na kila kitu na umebaki kudanga tu, naona jipya. Mpe heshima yake wewe mshikaji wewe. Kama WCB Harmonize anawakondesha sana na anawakosesha usingizi wallahi. Huyu Gigi ana maajabu gani kwenye mziki? Wivu tunamsumbua. Sasa anajilinganisha na Harmonize, mtu amemzidi kila kitu. Yaani wewe hata tu msanii wake ambaye ni Ibla wa juzi haumfikii kwa chochote. Gigi, kaa kwa kutulia. Wanasema hajakupita wewe tu, mafanikio kampita hadi huyo Lavalava sasa hivi yuko level za baba yako ambaye ni Diamond Platnumz. Kaeni kwa password nyie. Wanasema kwamba shikamoo dada. Dada naomba respect kama legend cause anaomba respect kama legend cause anamjua mjomba Nchumali tangu kipindi anaosha vyombo kwa Diamond. Wanasema kwamba kakupita vyote bana, kubali. Kwani kuosha vyombo ni tabu? Ni kawaida tu kwa binadamu, we start from the bottom, alafu mambo yanakuja kubadilika, lakini kakupita kibali, kakupita kubali. Kwani huyo mafanikio yametoka wapi na yametoka na nani? Yametokana na nani? Kapambana yeye mwenyewe kufika hapo. Gigi Money, acha uchulo wewe. Wasema kimeumana ila sikaongea ukweli, lakini kama ndio mheshimu sasa pamoja na jamani. Wasema kama yani mtu ni msupport kwenye page yako ni yule anayemwongelea vibaya Harmonize, ndio pia unamposti. Juma Lokole, punguza hizo, acha roho mbaya, sio ushikaji wa Tanzania, hatupogo hivyo. Wanasema kwamba wivu, chuki, roho mbaya zinatutafuna sana binadamu wenye kukosa maarifa. Usimdharau mtu humjui kesho yako, haujui kesho yako, okay? Kama ni kujikomba komba kwa Diamond Platnumz imeshatosha. Mheshimu ni basi naye Konde Boy. Sawa, mnamfahamu akiwa anaosha vyombo, lakini sasa humfikii kwa chochote. Unasema hujawahi kuona mfanyakazi wako wa ndani kesho anakuwa mkubwa kukuzidi wewe, na unakuwa ukikutana naye unamrespect, unamheshimu. So Gigi Money, hii ni dunia ujue, na inazunguka. Harmonize alikuwa ni mdogo that time, wewe ulikuwa unaimba, lakini yeye alikuwa anaosha vyombo kwa Diamond Platnumz. Leo hii amekuwa mtu mkubwa. Eti kwa sababu tu ulikuwa anaosha vyombo na muona, leo hii ndio utaki kumpa heshima yake. Acheni hizo mambo, mnakuwa mnakosa bahati za bure. Wanasema kwamba bongo bana aisee, huyu Gigi ana ukubwa gani jamani, na yeye anajiona msanii mkubwa. Wanasema kwamba ndio atabaki kutumiwa tu kimwili, utabaki kutumiwa tu mwili wako kama kuku wa kienyeji, mshenzi wewe. Mungu ni moja, na huwa anapandisha na kushusha watu. Wewe Juma Lokole na Gigi Money akili zenu wote ni moja. Wanasema kwamba du, akakupita kila kitu, lakini bado na makasiriko tu maskini. Pole, lakini nasema wivu utawaua nyie watu. Wanasema kwamba amekupita na kuvuta bangi pia. Wanasema kwamba ui, hii jamani. Wanasema kwamba hizo nguo hizo za ndani kwa kweli hapana. Gigi Money wewe ni moto kuotea mbali, yani wewe ni fire. Wanasema kwamba eti hajanizidi kwa chochote. Kweli una akili kabisa unaongea maneno hayo. Una maoni gani? Wewe comment yako tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza na channel hii, usisahau kusubscribe kwa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.